Viongozi wa chama cha Jubilee kutoka kaunti ya Busia wamekigura chama hicho na kujiunga na kile chama cha UDA kwa kile ambacho wanataja kwamba walinyanyaswa na kudharauliwa pakubwa sana na uongozi wa Jubilee kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka huu 2022. Kama anavyoripoti mwanahabari wetu Robert Malala kutoka kaunti ya Busia ni kwamba viongozi hao wanasema wangelipenda kupata nyumba watakayojihisi nyumbani ndani yamo.
Wakiongozwa na afisa mkuu mtendaji Habib Namai, katibu Sebastian Nagafwa na Shaban Kilui, wameusuta vikali uongozi wa kitaifa wa Jubilee kwa kupuuza waniaji wa viti mbalimbali vya kisiasa kaunti ya Busia, hasa Lucas Meso ambaye alitarajiwa kuwania ugavana.
Jubilee Busia tuliweza kuwa na MCA 26 wenye tuliweza kuleta kwa party, 5 MP candidate, tukaweza kuwa na 2 governor candidate, na hawa candidates wameweza kufanya siasa yao, wakaweza kubrand chama, kuuza chama katika Busia County yote. Governor peke yake ametumia milioni 50. Baadaye wakamdeny hiyo certificate. Hiyo ni sababu moja ambayo inafanya sisi wananchi wa Busia, viongozi wa Busia, tumeamua kuwa wacha Jubilee tuwaachie watu wa Central.
Party tumekuja kuona ya kwamba haina mwelekeo. Party imenyanyaza candidates wetu, ambapo unaona sisi kama party officials ni sisi huwa tunaangalia candidates tulete kwa party. Tumeangalia candidates wengi sana tukaleta kwa party, wakakuwa kwa general election ya 2022, lakini party ilitupea frustration nyingi sana.
Aidha, viongozi hao wamedai kuwa licha ya kutumia fedha zao kufadhili kampeni za Jubilee kaunti ya Busia, wamesalia kupuuzwa na uongozi wa kitaifa, hali inayowalazimu kutafuta mrengo mpya wa kisiasa.
Na hiyo yote tulikuwa tuking'ang'ana, tukipigana, tukiwa na yeye akiwa gharama bado anagharamikia. Sasa ikawa Secretary General wetu imekuwa kama mchezo wa paka na panya. So hapa viongozi sisi kwanza tumeconsult wananchi before kukuja hapa.
Sisi tumekihama chama cha Jubilee kutoka leo hadi kule mbele.
Nilikuwa na matarajio kwamba kwa sababu ya hiyo angaa Jubilee ingekumbukwa katika kaunti yetu ya Busia.
Wakiongea katika kijiji cha Bumutiro na ubunge la Butula, wamefichua kwa malengo yao ni kuhamia chama cha UDA kinachoongozwa na Rais Dr. William Ruto.
Lakini sisi kama wananchi wa Busia tulisaini mkataba wa kuingia Jubilee, hatukusaini mkataba wa kuingia Azimio.
So kwa nini sasa sisi tuongojee kwamba tena tuongojee 5 years Jubilee aanze kututafuta na hali ilitukataa kwa wakati mwanzo tulipo wahitaji hawa? Tumehama kirasmi, si kwamba tunahama usiku, tunahama mchana. Hata watu wetu kule nyuma wanajua leo tunahama. Tunaingia serikali.
Bwana Lucas, tunakuachia maneno tukisema kama Oduku anasema ya kwamba enda upepo pale iko na upepo pale iko ni UDA ya Bwana Ruto. Mimi najua utamalizia.
Lucas Meso ambaye alinyimwa tiketi ya kuwania kiti cha ugavana Busia katika uchaguzi mkuu uliopita, amedokeza kuwa kama sehemu ya mchakato huo wa kugura chama cha Jubilee, wako mbioni kutafuta fidia gharama aliyotumia kufanya kampeni kabla ya kunyimwa tiketi wakielekea uchaguzi mkuu uliofanyika Agosti 9.
Na hakuna haja ya kuanza kuwabembeleza. Sisi tumewaachia chama, na ile tu kitu nataka kuhimiza, lazima warudishie pesa watu wale ambao hawakupewa tickets. Mimi mwenyewe nimeandikia Secretary General nikimhimiza arudishe pesa zile tulilipa party.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, nashukuru sana mwanahabari wetu Robert Malala kwa hiyo taarifa. Mbunge wa